Usiku wa tarehe 30 lilivamia miji miwili pale Nyijundu. Kati ya miji hiyo miwili, mwananchi mmoja mkazi wa miji hiyo mmoja alijeruhiwa vibaya sana kichwani na kitu chenye ncha kali na mkono wake wa kushoto, hali ambayo wakati anakimbizwa na kupelekwa kwenye zahanati iliyo jirani pale Nyijundu alipoteza maisha baada ya kuvuja damu kwa wingi. Katika tukio hili polisi walifika kwenye tukio muda si mrefu, na hata alipofika pale tayari mmoja katika hili kundi ambalo nalizungumzia tayari na kundi lake walikuwa wameshatoweka. Lakini polisi kwa kuamini kwamba ilikuwa ni muda si mrefu na kwa taarifa ambazo zilikuwa ziko pale kwamba hawa watu mmepishana nao, kwa maana kwamba mmepishana na polisi, polisi wenyewe walichukua juhudi za kuhamasisha wananchi. Walihamasisha mpaka vijiji vya jirani, kitendo ambacho kilileta mafanikio. Katika harakati za utafutaji wa majambazi ambao inadhaniwa walikuwa takribani 6 mpaka 8 wakiwa na silaha za jadi, mapanga, marungu, walifanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja ambaye walimshuku kwamba ni mtu ambaye alikuwa ameshiriki katika ile tukio. Lakini hata wakati anakamatwa huyo mtu katika kijiji kimoja kinaitwa Yogelo, ni kilomita kama chache hivi kutoka Nyijundu, bado walizidi kuwasiliana na askari polisi. Askari polisi walikuwepo katika tukio hilo, alikuwepo pia mkuu wa upelelezi wilaya Nyang'hwale, lakini pia alikuwepo mkaguzi Omari, mkaguzi ambaye alilidi hiyo timu yote kwa ujumla, nikiwa na maana ile wale wananchi. Na hata mawasiliano yalipokuwa yanatokea sasa mengi yalilinki kwa yule, kwa sababu kijana yule ndio mkuu wa eneo lile kitarafa, kwa maana ni mkaguzi wa tarafa. Pamoja na jitihada zote za polisi kujihami na kujaribu kudhibiti munkari wa wananchi, haikufua dafu, japo siku ya siku waliweza kufanikiwa kudhibiti hiyo hali, lakini katika harakati hizo askari wetu walijeruhiwa. Askari watatu akiwemo mkaguzi alipigwa na jiwe kisogoni. Lakini kulikuwa na askari mwingine namba H16 DC, yani D/C, kwa maana ya Detective Constable Yusuf. Huyu alipata majeraha mguu wa kulia maeneo ya Ugokoni. Lakini pia askari namba H 4311 DC, kwa maana ile ile D/C, kwa maana Detective Constable Joseph, huyu ndio aliyopata madhara makubwa mno, hali iliyopelekea huyu kijana kumkimbiza hospitali ya Geita, ambapo pia madaktari kwa taarifa na kwa maelekezo waliotupa walisema kwa hali aliyokuwa nayo ni wa kumrifaa Bugando, na kweli alifikia kitengo kile wanaita ICU. Ameshinda siku nzima pale, lakini kwa jana alikuwa ametoka na kuingia kwenye wodi za kawaida. Na niseme tu kwamba kijana huyu amedhurika sana na hali yake si nzuri. Hao wengine walitibiwa pale pale kwenye hospitali za hizi mnaita zahanati sijui za pale vijijini, na walitoka na walikuwa okay. Huyu inspector alikuwa vizuri kabisa. Na kwa presi nipende kuwapongeza wale wananchi wengine ambao ni moyo kabisa wa dhati, ambao kweli kabisa walionyesha upenzi. Walifika na kumuona huyu mkaguzi akiwa amelazwa pale.
Tunaguswa sana matukio yanapotokea, sio kwamba sisi tunayafurahia, tunaguswa sana na najaribu sana kuliongelea hili kwa sababu kitendo cha kumdhuru askari huyu sijakifurahia hata kidogo, japo hata wengine hao wawili wamedhurika, lakini nasema huyu askari wamemwathiri sana kiafya sana, lakini niseme sitamuonea mtu na sitataka nigharimu maisha yake, lakini nitapeleka moto, nitakupeleka kwenye misingi ya kanuni na taratibu na sheria, ila utaperish. Kama mimi nimekuwa concern kwa kiasi kikubwa, kama mimi nakupelekea doria za kutoka mkoani huridhiki, mimi ningedhani basi askari angekuwa rafiki yako. Kwa uchache tulio nao tunadiriki kutolala usingizi kutwa nzima tunapuyanga, alafu mtu mmoja kwa vitendo vya kiuni kiuni anakwenda anaamua anachokitaka. Basi wangemuua kule kule kama alikuwa anamtaka huyo mtu. Lakini hatua kali zitachukuliwa na yeyote atakaobainika, na sio kwamba atakaobainika, na tayari na orodha ya watu.
Usisahau kusubscribe, like na comment.